Wa eneo hili ametukaribisha hapa na yupo karibu nasi. Baba Padri leo, asante sana kwa ukarimu wako. Mambo mengi ameongea mwenyekiti ambaye ndio kijana mwenyewe, mimi ni mratibu tu. Kwa hivi sitakuwa mwongeaji sana, nitaomba niwakaribishe wageni waalikwa, walau najua mmoja ataanza, lakini mwishoni yule wa mwisho ndio atamalizia. Ni vizuri wao wenyewe wakajitambulisha wote, basi wao watajua hierarkia nani ataongea. Lakini pia Mhashamu Baba Askofu, idara ya vijana, na kwa kutumia Mhashamu Askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, kuna wanandoa wawili wameandika kitabu, tutakiomba Baba ukibariki ili vijana waweze kusoma, lakini pia waweze kuona mfumo kwamba hili kitabu kiweze kuitwa kitabu na kimeidhinishwa Kanisa Katoliki, kinapaswa kuweje. Wageni na waalika sasa hapa mbele mjitambulishe na baadaye muweze kusema neno. Karibuni sana.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki Dodoma, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa, mafrateri na taifa la Mungu, vijana wetu, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, nadhani kwa kawaida watu wanapozungumza wanamtambulisha fulani fulani, hapo anasema itifaki imezingatiwa. Kuna mtu aliweza kusema itifaki imesingiziwa. Sasa kwa kuzingatia itifaki yetu, ninayesimama kuongea hapa na kuwatambulisha wenzangu ni mimi, na baadaye labda nitakuwa na moja mawili ya kusema. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu na ndugu zangu wote mlioko hapa, pamoja nami nimekuja na ndugu Isa Msoma, namuomba asimame. Yeye ni mwenzangu, anafanya kazi ofisi ya Rais, na msaidizi mwenzangu kijana mwenzenu Alfred Mgelula, ambaye hana miaka mingi, alikuwa kama nyinyi, na tumeomba na tumekubaliwa kwamba sisi wengine kwa sababu ya shughuli itabidi tuondoke, lakini tumeomba kwamba yeye ashiriki mpaka mwisho ili na sisi tupate matunda ya kongamano hili. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa nafasi ya upendeleo niliyopata, kwa sababu na nafasi nyingine ya kuongea baadaye, kwa kweli nilikuwa najua sijui niseme nini, lakini kwanza nadhani neno kubwa la kwanza kabisa ni shukrani. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu, tuko hapa, tumefika hapa. Jana tulipata mtihani kidogo njiani, lakini tukafika salama. Kwa hiyo nashukuru kwa mwaliko huu, heshima ya pekee kabisa, kwa sababu kuna wengi wangeweza kualikwa kuwa wageni rasmi kwenye tukio kubwa kama hili kwa kanisa, lakini nitasema pia kwa taifa, kwa sababu ni vijana wa taifa letu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo binafsi pamoja na wenzangu. Kushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kutuongozea.
Lakini huwa kuna watu wanafanya ibada, hasa kwa sisi Waafrika, nadhani kwa maumbile yetu inachangamka, wanakwaya. Mimi sijawahi kukutana mimi na mtu aliyekwenda mbinguni akarudi, lakini huwa na imani mbinguni lazima kuna nyimbo. Hata Christmas kutokea malaika wakaimba, nadhani kuna kwaya kubwa huko, na mimi naamini kwaya huko kubwa, nadhani Waafrika ni wengi. Sisi tunaimba lakini sio sauti, unaona hata mwili, nafsi yote inaimba. Labda katika ningeomba niseme wawili wapongeze kipekee. Kuna mafrateli mmoja alikuja kuimba wimbo katikati, mmoja kaja kwenye maombi yale, wameimba, nilikuwa nasikiza sauti zao, nasema la, hawa mimi nitaweka kwenye maombi yangu kipekee kwamba siku moja waimbe wakiwa bakuli. Sasa najua mimi nitakuwa naongea machache, niseme machache kwa sababu sasa labda ameshajaa kila kitu nimesema. Kwanza kabisa mimi wapongeze wote mliweza kufika kushiriki kongamano hili. Nilikuwa nasikiliza utambulisho wa uwakilishi, ni wazi nilitegemea Dar es Salaam watakuwa wengi na fukwe zao. Dar es Salaam nadhani kwa Dar es Salaam una takriban nadhani 10% ya Watanzania wote. Na ukipiga hesabu nadhani vijana wa Dar es Salaam waliokuja hapa jimbo kuu la Dar es Salaam zaidi ya asilimia 35, nadhani inakaribia 40%. Kwa hiyo hongereni sana, mmekuja kwa wingi ambao mtu angetegemea kuja, na si tofauti. Nimeona Wanyalukolo wengi sana hapa, nawapongeza sana. Zanzibar, nasema hao mashujaa kabisa wamekuja, sema ukifikiri Zanzibar wako. Wengine kidogo nilistuka kwa sababu kuna baadhi ya majimbo tunayafahamu ndiyo katika mito zamani tulisikia mapadri wengi, masista wanatoka sehemu fulani, lakini leo unasikia amekuja kijana mmoja. Sasa unasema hivi, wametuma spy aje awaambie kunaendelea nini ili mwakani wajipange waje, au ni vipi? Lakini bila masiara ni kwamba kwetu sisi huko au wafugaji wanasema ukienda kwenye zizi alafu usikute ndama, unasema huyu bwana huyu hata kama alikuwa tajiri nadhani anaelekea kwenye umaskini. Zizi ambalo halina ndama linaelekea kufa. Sasa wengi tunajua askofu wa kwanza mzalendo wa Tanganyika wakati ule alitoka Bukoba huko na baadaye akawa kardinali. Leo sijui amekuja mmoja, sijui nilipokuwa mdogo kwetu huko masista wengi walikuwa wanatoka jimbo la Mbulu. Leo nimeona kuna binti mmoja tu shujaa wa Mbulu. Najiuliza, sijui, lakini nadhani hivi vyote ni viashiria. Sasa lakini tukiacha hayo ya maeneo, kwamba mmekusanyika vijana zaidi ya 500 kwa kongamano hili, kwa kweli ni ishara nzuri sana kwa sisi wazee, bado inatoa matumaini kwa uhai wa kanisa, na iwe hivyo kwa sababu nyinyi wasomi mnaweza kwenda baadaye mkaangalia kwenye demography ya nchi yetu, nusu ya Watanzania wote wako chini ya miaka 18. Miaka 18 kwa takwimu wanasema teenager age. Alafu wengine walio zaidi ya miaka 18 ni nusu. Na ukienda useme miaka 40 na pungufu, nadhani ni asilimia 65 labda 70 ya Watanzania. Maana yake hili ni taifa la vijana. Nyinyi ndio taifa la Tanzania, taifa la leo, viongozi wa kesho. Kwa hiyo kwamba nyinyi mnaamua kukiri imani yenu na kushika imani yenu, Lakini mimi nitasema nitatumia hii ya kuzaliwa tu. Kwetu kule kuna majina watu wamewahi kusikia wanaitwa masala kulangwa. Sasa masala kulangwa maana yake ni mtu anaonekana na akili, ana hekima, lakini sio yake. Anaibia ibia kwa watu, ananyosha, alafu anaonekana yeye anaweza. Sasa na mimi leo nitakuwa masala kulangwa kwa kupita mle mle katika homilia ya Baba Askofu Mkuu. Ataniruhusu mimi sitakwenda kwenye yale ya maandiko. Leo kwa kweli homilia ya baba ungeweza kuandika kitabu, imeshiba kabisa kuhusiana na mambo ya familia. Lakini mimi nitazungumzia mawili ambayo naona pale yameingia kwenye 18 zangu. Ameeleza kwamba siku ya familia hii katika kanisa ilianzishwa na Papa Leo wa 13 wakati wa Industrial Revolution ya Ulaya, na aliandika encyclical Rerum Novarum. Ni sijui Kiswahili chake vizuri, lakini ipo, unaweza nyinyi wa Google siku hizi mtaweza kuipata. Sasa kilichotokea ni nini? Anasema kilichotokea ni kwamba ile Industrial Revolution ilibadilisha kabisa maisha ya watu, mahusiano. Ni kweli kabla ya Industrial Revolution, na sisi tumeishi maisha haya kwamba familia ilikuwa ni taasisi ya uchumi, taasisi ya kijamii, ilikuwa ni kila kitu. Lakini sasa katika usasa unakuta sasa uchumi uko katika ajira, baba anakwenda huku, mama anakwenda huku. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba nafasi ya familia kama taasisi ya uchumi katika uchumi wa kisasa inabadilika, si kama ile ilivyokuwa zamani kwamba baba, mama, watoto lazima walime pamoja, wavune, wafanye shughuli zote za familia, kama kufuga, kama kufanya nini. Sasa hivi baba anakwenda na ya kwake, mama na ya kwake, labda mwisho wa mwezi wataunganisha hizo nguvu zao, au wengine sasa baada ya hapo wanaona sina mimi najiweza, unaanza kuona mifarakano. Sasa kwa hiyo haya mabadiliko tunayozungumzia sasa hivi kujenga uchumi wa viwanda ni jambo zuri sana, ili tupate maendeleo ya kuboresha maisha, lakini vile vile yanakuja na changamoto zake. Ni vema tukafahamu, na tofauti na walivyofanya wazungu miaka 200 iliyopita, sisi tunaweza kujifunza walifanya makosa gani na walijaribu kujisahihisha vipi. Kwa hiyo tukaenda sawa sawa. Sasa tunapozungumzia kujenga uchumi wa viwanda, si wa jana, si wa baba wa taifa ambaye alianzisha kweli, lakini watakaoleta mabadiliko hayo, watakaoyatekeleza ni ninyi. Mimi labda baada ya kusikia mmenielewa kwa nini nimealikwa kwenye kongamano hili, kwa sababu kazi ninayofanya mimi kama mkurugenzi mkuu wa Export Processing Zones Authority ni kwamba sisi tunasimamia Tunaposema najenga uchumi wa viwanda, tunakwenda kwenye ulimwengu tofauti kabisa, si tu kiuchumi, lakini pia mahusiano yetu katika jamii. Na nasema inaleta changamoto katika familia, kwa sababu toka asubuhi mpaka labda saa 11 au saa 10, wenzi wako unaoishi nao kijamii, unahusiana nao, si wanafamilia, ni familia nyingine. Changamoto moja ya industrial revolution na urbanization ni kwamba unakuwa na familia mbili. Kuna familia ambayo unahangaika nayo, unafanya nayo kazi siku nzima, alafu kuna familia ambayo unakwenda kuishi nayo jioni, labda muda mfupi. Sasa nasema si kwamba turudi kwenye uhima ili tuwe pamoja, lakini tufahamu kwamba hili lipo na tunalifanyaje. Sasa la pili, niunganishie hapo hapo kwamba haya mageuzi ya uchumi na uchumi wa viwanda wa kisasa, acha ule tulioanza na baba wa taifa, unaendana sana na ICT, TEHAMA. Na kama alivyosema Baba Askofu Mkuu wakati wa homilia yake, kwenye TEHAMA huko watu wamejaza vitu vingi sana vya hovyo, na akasema tunamsingizia shetani. Akasema kuna uongo mwingi sana. Kwanza si maneno yangu, lakini alisahihisha mababa. Yaani huko ndani Bwana Yesu aliwaambia Wayahudi, akasema nyinyi baba yenu ni shetani, kwa sababu akataja sifa mbili, alikuwa mwongo na muuaji toka mwanzo. Kwa sababu alipokuja aje pale kuwashawishi Eva alafu baadaye Adamu, alitumia uongo, ndio sifa yake. Matokeo yake akawa ameua wanadamu, ndio kifo kikaanzia. Sema ndio sifa zake. Kwa hiyo kwa kuna viashiria viwili, ukikuta mahala kinachopangwa kinachoendelea, kuna uongo, kuna swala la kuua, iwe mimba iwe nani, ujue yule bwana yupo. Ndio anasema anakimbia, anasema asisingiziwe. Kusingizia sisi binadamu au wana wa Adamu na Adamu mwenyewe, naona ni tabia tulirithi kwa baba, kwa sababu yeye mwenyewe alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, Adamu, mbona umefanya hivi na hivi? Hakukubali, kusema mzee, nimekosa, nisamehe sana. Akamshtaki Mungu mwenyewe, akasema wewe si ndio ulinipa huyu mwanamke? Huyu mwanamke na wewe ndio sababu iko hapa. Akaenda wewe mama, akasema sio mimi, si nyoka. Angeweza kusema si nyoka uliyemuumba. Kwa hiyo usishangae baba, ni tabia yetu, na ndio maana tunakuwa wagumu hata kuja kwenye kitubio. Na ukija utasema nilifanya hivi hivi, lakini nilikuwa nimelewa. Ile kukubali kwamba umekosa, kusingizia ni hulka yetu, lakini si jambo zuri. Basi mimi nadhani sikupewa nafasi hii,